Uko tayari kuolewa na mimi?
Sihitaji tena kusikia msamaha wako wa uongo na unafiki. Nisikilize nikwambie. Naondoka. Nikirudi nisikukute hapa.
Nashindwa kujizuia. Huwa sipendi kuona bosi wangu anapitia wakati mgumu.
Usijali. Wacha nikamtoe baba yako kwanza.
Baba?
Ndiyo.
Hizi dawa utakuwa unakunywa kimoja kutwa mara moja.
Usifanye hivyo Kunambi. Nakuomba babangu. Kwani unataka kujiua?
Niache nife Rafisi. Kwa sababu sina sababu ya kuendelea kuishi katika hii dunia. Hii dunia imejaa watu wengi sana binafsi.
Hapana. Tambua tupo watu ambao bado tunakuhitaji na hatuna ubinafsi.
Achia mkono wangu.
Kunambi, mimi siwezi kukuacha mpaka utupe hizi dawa. Ona sasa unataka kuniumiza mimi kwa sababu ya kuokoa maisha yako tu. Huu pia ni ubinafsi. Yaani nakuonyesha upendo wangu alafu bado pia unataka kuniumiza. Na huu pia ni ubinafsi mwingine.
Nilikuita. Eh? Au nilikutuma unifuate? Sikimbelembele chako ndio kimekuleta huku.
Sio hivyo Kunambi. Ni mapenzi yangu ya dhati ndio amenileta hapa. Vinginevyo ungejiua kisa mwanamke. Sikiliza. Huna haja ya kujiua kwa sababu ya mwanamke mmoja tu asiyejua thamani yako. Sasa kwa taarifa yako, najua kila kitu kuhusiana na huyo Sada wako.
Unasemaje? Wewe. Hebu niambie, nini unajua kuhusu Sada?
Acha kupaniki Kunambi. Niko hapa kwa ajili yako na nitakuelekeza kila kitu ili umjue vizuri Sada.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mtoto wangu umepotea.
Mwisho leo.
Mama, tafadhali mama yangu naomba nisamehe mama, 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 unaniumiza mama.
Mwisho leo nakukomesha. Yaani leo nakukomesha. Unaenda?
Mama, mama, unisamehe mimi.
Unaenda? Watakwenda?
Mama, hapana mama.
Watakuja mimi? Watakuja mimi?
Hapana mama, mama, mama.
Kumbe watafanya nini?
Unisamehe mamangu.
Leo ndio mwisho. Umalaya wako nitakukomesha. Itakuwa mwanzo na mwisho. Yaani leo nisipokuvunja mgongo leo naenda kuchoma na maji ya moto.
Mama, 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 tafadhali mama, mama, basi mimi naomba uniache niende kwetu mama, niache niende kwetu mimi. Ni bora tu niende nyumbani kwetu, nimechoka mimi.
Umeshatuvuruga sasa, wataka kuondoka. Hautoki leo hapa mpaka useme kwa nini umetuma picha za Sada kwa Kunambi na una mpango gani kwa familia yangu, vinginevyo na kukata kata hivyo viungo vyako.
Mimi sijui kitu chochote, naona hata sijatuma picha mimi.
Kama hujui wakati wa sherehe ulikopo wapi?
Nilimsikia Sada akiwa anaongea na rafiki yake kuwa kuna party ya Kunambi na anamfanyia surprise. Mlivyotoka mimi nikaenda pale kwa jirani nikampa pesa ambayo mlikuwa mmenilipa kama mshahara wangu anisuke nywele hizi hapa kwa ajili na mimi kujiandaa maandalizi ya party yenu. Sada aliporudi akataka kujua kwa nini nimesuka, na mimi nikamwelezea sababu yangu, lakini akaniambia hakuna kutoka ndani kwangu mpaka party itakapoisha, kwa kudai mimi ni mchafu.
Mwanga mkubwa wewe. Sada! Wa Sada wewe!
Ile furaha iliyokuwa zamani Yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani. Mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza,
Nisamee mama, mimi sijafanya kitu kama hicho, naomba nisamee mamangu.
Sikuachi. Najua mkuja hapa kumteka Kunambi awe wako.
Sio hivyo mama, mimi naone watu mamangu.
Kwa hiyo hutaki kusema sio eh? Sada, kanichukulie kamba, kisu, kwenye pochi yangu kuna simu, lete. Unashtuka nini?
imepotea, kweli pesa inapoteza thamani.
Mungu wangu, nisipotumia akili leo nakufa najiona.
Oh, habituni janam mera jaisa tu hai.
Fanya haraka Sada.
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia.
Sada, lete tumfunge kamba. Alafu tumpige picha, tulikodi mazungumzo yake, tumtupe mtandaoni.
Naomba kuzungumza nawe kama hautojali. Beatrice, mbona ni kama uko bize hujaniona au ndo unanidharau?
Ongea nakusikia.
Okay, dhumuni lilonileta hapa nimekuja kukuomba msamaha. Yale maneno tulioweza kupishana juzi, nilikuwa nakuomba usiyafikishe kwa bosi Kunambi.
Achana na mimi, si unajifanya unajua kuchamba sana. Ngoja nimwambie bosi wako, ndio utajua au haujui.
Mbona unagubu hivyo? Yaani mambo madogo tu unataka kumwambia bosi, alafu kisha mwambia utafaidika nini? Au dhumuni lako ni kitu gani?
Ninachokitaka ni kukomesha umbea wenu na maneno maneno yako. Nadhani wewe haunijui vizuri.
Kwani kosa langu mie ni kujishusha kwako? Beatrice, kumbuka haya ni maisha na sote tunapita.
Shida yako wewe unakaa mdomo sana na kujifanya jasiri pasipohitajika ujasiri. Hilo ndilo nataka kuponza.
Kiukweli najitahidi kutetea kibarua changu, lakini kwa hapo tulikoelekea nadhani uzalendo umenishinda.
Sasa nimekusamehe, ila chunga sana kauli zako. Hakuna neno limenikera kama ulivyosema eti mimi nachezea watu.
Asante.
Kama nilivyokuambia, alinipeleka mwenyewe kwa huyo jamaa akanitambulisha. Hata nilikuwa sijui, nikaona anampelekana kwenye mti. Basi nikachukua simu nikarekodi tukio zima bila wao kujua.
Nikuulize kitu.
Ndio, uliza tu.
Kwa nini umefanya hivyo wakati Sada ni rafiki yako? Uone atakuchukia kwa kuwa unamgeuka?
Rafiki? Na urafiki gani malaya kutupa kama hivi? Sikiliza, kuna mbi wangu. Ni vile demu umeletewa. Lakini huku mtaani kwetu hakuna mwanaume asiyejua nyeti za Sada. Yaani kafunuliwa chupi na vijana kibao. Picha nimekutumia. Si unaona jamaa anapokula mzigo kiulaini? Au niamini tu.
Nakuamini Loveness. Hivi unaweza kuniambia yule mwanaume anaitwa nani?
Ndiyo, yule mwanaume anaitwa Mr. J au aka J Commando.
Oh. Mr. J. Anapatikana wapi?
Yule ni muone tu, achana naye. Unajua Niliwahi kumpenda mtu mmoja tu, na mpaka sasa sijawahi kumpata mwingine niliwahi kumpenda kama yeye. Ila mtu mmoja mshenzi na mwenye tabia za hovyo akajifanya mwema na akaingilia penzi langu, na mtu huyo anaitwa Sada.
Sada? Huyu Sada wangu au mwingine?
Huyo huyo Sada wako ni mwanamke kigeugeu sana. Alikuwa akijua wazi kuwa ni mwanaume wa ndoto zangu, lakini akajipendekeza na kujifanya mwema kwa mama yako pasipo hata mimi kujua, na hatimaye akafanikiwa lengo lake na kufyekelea mbali ndoto yangu. Na baada ya hapo nikajifanya mjinga na kujiweka karibu naye, na hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya mimi kufariji moyo wangu kwa kupata japo nafasi ya kukuona na kuongea na wewe. Na kila safari yangu ya kuja kwenu ilikuwa maalum kwa ajili yako Kunambi.
Nimekuelewa vizuri, lakini unaonekana unajua mambo mengi sana. Nikuulize swali. Hivi unaweza kujua kwa nini mama alimleta Sada kwangu?
Najua ndio. Mama yako aliamua kuvunja penzi lako na Loreta na kumweka Sada kwa lengo la kukumiliki wewe, ili kila atakalolitaka kutoka kwako uweze kutii na kukubali. Na kweli ukajaa kwenye nyavu zake na ukakamatika.
Ni kweli. Kwa sasa napata picha nzima kwa yale yaliyokuwa yanatokea. Naye unaniambia.
Nikuulize swali. Hivi mpaka miaka hii kuna mapenzi ya kuletewa mwanamke wa kuoa na wazazi wake? Na mbaya zaidi, tena unaletewa mwanamke kabisa bila hata kumchunguza. Yaani mamako kwa kuletea mwanamke na ukampokea tu. Kunambi, ondoka katika huo upofu. Ni wakati wa kuacha macho yako yaangaze, kisha moyo upende, alafu akili iamue.
Ni kweli. Lakini sikuyajua yote hayo. Nashukuru leo umefungua ubongo wangu. Kwa hiyo ulijua yote haya. Lakini kwa nini hukutaka kuniambia mapema?
Hapana, sikujua kama itakuwa hivi.
Anapatikana wapi yule komando? Nataka nikamnyooshe ili ajutie alichonifanyia.
Tafadhali, tafadhali usiende. Na kusiachana naye, mwenye makosa ni Sada aliamua kugawa utamu kirahisi. Najua utaumia, lakini ukweli ndio huo Kunambi. Kuanzia sasa, naomba usitoke humu ndani. Kila kitu nitakupatia ili kuepukana na hali iliyotokea.
Utasema ukweli au usemi?
Nasema mama, Rashidi ni mpenzi wangu tangu miaka 5 iliyopita.
Oh. Kumbe tumetoa malaya humu ndani.
Mimi sio malaya.
Na siku ile Rashidi nje alikuja kufanya nini?
Alikuja kunisalimia tu.
Kwa hiyo mpaka sasa ni mpenzi wako? Mnakutana vipi?
Nikiwa naenda dukani au sokoni.
Leo umeongea ukweli wako. Haya, niambie. Uletwa na Rashidi kwa mpango gani? Usinifiche, maana najua kila kitu.
Rashidi aliniombea kazi tu na sio vinginevyo.
Bado hujasema, utasema. Sada, ngoja nichukue kisu tumkate nyeti zake. Mshike tumkate nyeti zake.
Nasema ukweli mama, nasema mimi. Nasema.
Unatutania sisi wewe. Kaa, kaa. Asema nakusikiliza.
Nasema ukweli mama, sijui kitu.
Sawa, hujui. Umepata wapi picha za Sada?
Na mbele ya jina la Mwenyezi Mungu, sijui chochote kuhusu picha mimi.
Wewe unajua, na kama hujui basi unajua nani aliozituma.
Taniwa bure tu mimi. Haki ya Mungu sijui chochote mimi.
Wewe si haujui sio? Sasa hatukufungui hapa mpaka useme hizo picha umezitoa wapi.
Aisee, kweli leo nimeamini una roho ngumu. Umemvisha pete ule mama?
Johnson, sio mama yule. Sema nimemvisha pete yule kibibi. Mimi nilishakwambia kipindi cha nyuma, vibibi kama vile vinapenda sana kuolewa. Nilivyomgusia tu swala la ndoa, akajaa mzima mzima.
Sio hivyo, kumbuka unachezea hisia za mtu, hivyo kuwa makini.
Nilishawahi kukwambia Johnson, ubongo wangu unafanya kazi kama nyuki. Niweze kukwambia jambo moja, huu ni muda wa sisi kuweza kutajirika sasa.
Kivipi?
Nilishakwambia swala hili la ndoa mimi litanipa pesa nyingi na nimelifanya maksudi kabisa.
Kuwa makini, maana Kunambi unamfahamu.
Kunambi fala mmoja tu. Mimi nilishakwambia toka nyuma, mimi naongea na mwenye mbwa, siongei na mbwa. Sijui unanielewa bro?
Na kutahadharisha tu. Siku zile unaona alivyokuja pale alivyokiwasha.
Kwanza nahitaji kujua kitu kimoja. Kati yenu nyinyi, wewe pamoja na Mtalemo, ni nani aliweza kumpa taarifa Kunambi?
Mimi najuaje sasa, tupo wote pale. Nani katokea akamwambia? Achana na hilo. Nachokushauri kuwa makini, maana najua hii ni mitaa yake.
Siku nikija nikijua kwa kuna mtu ananichoma, I say nitamtoboa toboa visu. Hautoamini, mimi nakwambia kabisa Johnson.
Huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, oh, oh. Au huruma inaniponza, inaniponza, oh, oh, oh. Kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza.
Kunambi, punguza mawazo. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Hivyo sitotamani nikuone ukiwa katika dimbwi la mawazo.
Ni kweli na mawazo, lakini mpaka nashindwa nini nifanye.
Ni kweli, ila unaruhusu vipi mawazo ya kutawala katika ubongo wako? Mimi nipo kwa ajili yako.
Sio rahisi kuyasahau. Yaani fikiria ofisi naye ataiongoza.
Kweli unachosema, lakini kumbuka ile ni mali ya familia. Basi jaribu kufikiria ndani ya boksi zaidi. Kwa nini ukae uumize akili kwa mali eti za familia? Tafuta za kwako.
Hapana. Hapo nashindwa kukubaliana napo kabisa. Nimepambana sana na ile ofisi. Siwezi kuacha ife kizembe.
Sidhani kama itakufa. Hivi ulishawahi kufikiria ukifa wewe pale nyumbani na ofisini itakuwaje?
Emfuta hiyo kauli.
Mimi sio kwamba nakuombea, ila hebu fikiria na wewe, alafu niambie itakuwaje.
Najua inaweza kutokea mambo mawili kati ya haya. Ife ama iendelee.
Sawa sawa. Sasa fikiria atapatikana mtu mwingine kwa niaba yako.
Sawa. Ila kama ni hivyo, ni bora kesho nimpigie Zizu asimamie kwa muda.
Ni kweli uko sahihi, ila huwezi kufikiria kuwa anaweza akatuharibia kila kitu, na atajua tulipo na pia atamwambia mama.
Nisikilize Rofes. Mimi namjua Dani vizuri. Hawezi kumwambia mtu yoyote yule.
Ni sawa, huenda hujakosea sana, ila usimwamini rafiki yako. Jiamini tu wewe kama wewe. Hivi unajua kuwa leo ni siku yetu ya kipekee sana?
Kivipi?
Ni siku ambayo nilikuwa nikiisubiri kwa hamu sana, kama siamini vile.
Sijui hata niseme nini. Ila nashukuru kwa ukarimu wako na ushauri wako mzuri.
Usijali, Ila naomba tulale leo wote hapa.
Ha?
Kunambi bwana. Sasa unashangaa nini? Kumbuka mimi sio dadako.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Mera dil dibal kahar, oh, अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है। Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma minajonea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma minajonea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza,